Kwa niaba ya mwenyekiti wa baraza hili la maimamu na viongozi wa dini ya Kiislamu Tanzania, Sheikh Musa Yusuf Kundecha, pamoja na viongozi wengine ambao wameshiriki hapa. Mimi naitwa Juma Nchia, nimeshirikiana na Sheikh kuratibu jambo hili. Lakini na mimi kama kiongozi niseme maneno mawili tu. La kwanza, tuwaombe Watanzania tusiwaonee aibu wala kuwashabikia, hata kama watakuwa rafiki zetu au watakuwa viongozi wetu, wale ambao wanaendeleza uchochezi wa kutamani kuona mapigano, machafuko na uhalifu unaendelea kufanyika Tanzania. Tusiwaonee aibu, kwa sababu madhara yakija yanawapata hata wale ambao hawakutarajia. Lakini la pili, tuwaombe viongozi wa dini, wanasiasa, wanaharakati na wanamitandao kuendelea kuwa watulivu, kwa sababu kuleta ushindani na upinzani, kupinga ripoti ya tume ya Jaji Chande, kupinga maridhiano, unajichora, watu wote wanakujua wewe ni katika wale ambao walihamasisha uhalifu. Sasa unatafuta kuvuruga ili usije ukafikiwa na mkono wa sheria. Kwa hiyo kiongozi yote ambaye anapinga maridhiano, anapinga ripoti, anajichora mbele ya Watanzania kuonyesha kwamba yeye alidhamiria machafuko yawe makubwa zaidi, lakini sasa anaumia baada ya kuona tume imefanya kazi nzuri, vyombo vya ulinzi vimefanya kazi nzuri ya kuhakikisha utulivu unakuwepo kama tulivyo leo. Sasa viongozi waache kufanya hayo kwa sababu wanajiondoa katika kuaminiwa na waumini wao. Waumini wao wanaelewa, wako baadhi ya ndugu zao wamepoteza maisha kwa sababu ya uchochezi wao. Kwa hiyo wasubiri mpaka tume zitakazofuatia na utaratibu utakaofuata. Kujihisi tu kwamba wewe inawezekana jina lako limetajwa pale, basi cha kufanyika bana, tuhamasishe vurugu ziendelee, tutoboe jahazi, tuzame wote, hiyo haitawezekana. Watanzania hawajazoea vurugu na hakuna ambaye tena atarudia katika mambo yale. Kwa hiyo wataangamia wenyewe wanaotaka kutoboa, lakini Watanzania hawatakubali kuona tena mvurugiko kwa amani unatokea. Baada ya kusema haya, kwa niaba ya mwenyekiti na wengine, tuwashukuru wote wanahabari kuzipokea taarifa hizi na muzifikishe salama kwa Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.